Oya mzee baba. Oya.
Oya vipi? Shtua kinoma.
Mzigo naito.
Ah, udogo nayo udogo vipi? Oya dogo vipi?
Njoo nyumbani mara moja, kuna tatizo.
Unasema?
Njoo nyumbani mara moja, kuna tatizo.
Poa nakuja basi. Poa. Nakuja nakwambia. Oya Fena. Ngoja nifike mageto kidogo mwanangu.
Dogo nikubakisha yeye mwanangu.
Dogo sijui atakuwa na msala gani mwanangu, si unajua? Cheki hapa na bila kuna majanga, sasa ngoja nifungukie. Wewe dogo vipi? Mbona sielewi afu mazingira kama hayo hapo vipi? Mbona mimi nakusielewi? Ha?
Ile blaza mdogo nimekupigia simu. Mdemo namuona mazingira fulani alimkuta hapo kati hapo. Alikuwa kuna demu fulani alikuwa anamkaba. Unajua? Katika kumkaba ile mimi nimemuona. Nikamuona pale ile. Katifa anataka kunishambulia. Nikapigana naye pale. Kamzimisha pale ile. Pale dharau kumuona. Pale na makitoni kuna ile kupiga simu.
Sikia dogo. Acha uzembe, ushanisoma. Sasa kama uliweza kumsaidia kwa nini usingemwacha afu utembee zako? Unamchukua unamleta magetoni, uone kwamba inaweza ikaleta msala. Siku nyingine usifanye hivyo, ushanisoma. Mzigo nimekuja nao kwa hapo mazingira ndichi. Beba tembea kitaani, sema kuwa makini, wazee wamechafua mtaa, ushanisoma. Shika sifuri. Sema ulina hela fasta mwanangu. Mimi nitamalizana naye. Usizingue pasta. Pole. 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 Pumzika, pumzika. Unajisikiaje? Hebu jaribu kuzungumza hata kidogo nipate kugundua kitu basi. Unajisikiaje? Umeona? Jitahidi kuzungumza hata kidogo.
Oh, vipi ile mazingira?
Kwa nini? Sasa. Nika mwisho mkuaje kabla? Kama mzigo nimekuuliza usiku. Mzigo Nimekimbiza dakika ya mwisho mwanangu mzigo zaga zimebaki kidogo.
Kuna ndege vipi sasa?
Hebu nisikilize basi mwanangu. Vitu sasa hizo swala la shamba. Nisikize sasa naongea.
Shamba nini bwana?
Oya nyie vipi makini bwana kwa hivi? Shamba unajua wazee wote wanazunguka kwa habari gani? Hapo nishakataza pigo hizo smile unajua.
Yeah.
Mbona kwa kama wajinga nyinyi? Au mazingira mwaelewi.
Kwanza brother usi. Ndio tusipende madili kibao. Dogo mwenyewe anijua. Sema dakika mwisho dogo anataka utawala. Mimi dogo kabisa mzigo baridi sikataa au sio? Sema dakika mwisho mzigo nimekimbiza. Sasa zimebaki kidogo mimi sikila imetabia mzigo amechukua wao.
Sikiliza dogo, nikwambie kitu kimoja. Ushanisoma siku hizi ushakuwa maneno mengi.
Sio maneno mengi bwana.
Tangalia kibao. Sasa unanikazia na kwaje?
Sio na kaza brother kinyonge.
Oya, usinikazie, ushanisoma. Leta mzigo mimi nitembee.
Mimi mzigo sina brother.
Nitakutia mibichwa sasa hivi, ushanisoma vizuri.
Sema kinyonge brother, mzigo sina, mzigo mletea askari.
Unanikolomea unakuwaje sasa?
Sio na koroma yani.
Unakoloma au vipi? Dogo mimi natisha kama Sunami. Ushanisoma. Toa mzigo bwana. Leta mzigo. Ushasikia? Basi. Mimi simaindi habari hizo.
Sasa hivi brother si. Mimi sio shida maneno matatu.
Sema unazingua sasa. Kwani makini basi.
Sio kwa maneno matatu brother. Shida ni mwisho ndio hivi. Sema dogo anapungua. Dogo anataka
Acha makelele basi.
Kwa nini bwana?
Sikia, sikia wewe dogo. Yes. Sikia sasa. Sio. Au vipi? Sema kweli makini, alafu msipende kukaa sana sometimes ile. Chomoka. Kwanza.
dalili bwana.
Eh. Da, kwanza pole sana. Kwa sababu kwa maumivu ambayo uko nayo ni hatari. Mimi kama unaweza ukafikia katika hali kama hiyo, hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Ila mimi najua Muni siku zote waga anavumilia maumivu. Ila kikubwa mimi nilikuwa nataka kujua kidogo historia ya maisha yako. Sijui unaweza ukaniambia.
Yaani mimi mshikaji wangu, mi maisha yangu ya mtaani, sina pakula, sina pakulala. Napofikia ndo hapo hapo nalala, naamka, nafanya zangu. Michezo yangu mie ya kukaba, kijipendekeza mtu namtia ngeta, azama mfukoni, natoa michuzi na sema. Ila dogo atoka kwenye utea tu.
Sikia nikupange Muni. Dogo sio kwamba apotea. Unajua dogo anatoka kwenye mikono salama. Unaelewa vizuri. Dogo anatoka kwenye mikono ya kinyamwezi. Ndio maana dogo ni kiumbe fulani ambaye mimi namtegemea sana. Nikimwagiza jambo lazima litimie. Unaona bwana. Lakini pia sio kwamba apotea. Huwezi jua sometimes Mungu anakuwa anapanga nini. Huwezi jua God anataka kubless kitu gani. Ushanisoma. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria, unajua. Ushaelewa? Kwa sababu unasema huna pa kuchili. Kama vipi wewe unachili tu hapa mageto, dogo mimi nitamhamisha, anakaa na madogo wenzie fresh. Maisha yaendelee kama bebe wangu ya. Kinyamwezi, unajua bonge la bebe.
Fresh.
Fresh. Godi wana godi hatari sana. Godi hatari sana. Sema nini? Kuhusiana na mavazi nini? Tutakuwa tunavaliana fresh sababu wewe mwenyewe si unaona mapigo yako, prova nini? Wewe unapiga tu, unajua? Chukua unachotaka, kuna mabegi, kuna madude kibao, unabadilisha fresh. Kwa dogo mimi nitampanga mazingira yake.
Halo? Mbele hapa kwenye jumba bovu utaona kuna mlango fulani, wewe ingia hapo hapo. Ingia hapo hapo. Hapo hapo.
How about my man?
There is no money here.
I need my man.
There is no money here. Toka nje.
Mshikaji wangu unazingua Mkango. Unajua utakuja kuuana magetoni. Unajua unakimbiza na maaskari mshikaji wangu.
Maskari kitu cha kawaida sana kwangu. Afu mimi nishazoea kukimbizwa na maskari. Unasoma vizuri. Ni janga ambalo nimekutana nalo bwana, nikimbizwa na askari.
Jambo gani sasa?
Si ule boya. Chongo nimeenda nimepiga fresh nimefanikiwa naenda kule wewe analeta mchelesho. Ananikataa. Anete manjegeka jamaa kauli hazieleweki nini oh sijui nini wewe nenda zako tembea. Hizo kauli za kuniambia mimi hizo.
Hey. Hivi Mkango yani unaigiza au vipi mshikaji wangu? Kwani leo umeamua Asa utamwachaje boya kama yule kijinga jinga mshikaji wangu? Afu unajua kabisa maisha yako magetoni tunapoishi yani. Mimi mpaka sasa sijala chochote mshikaji wangu, hata bangi yenyewe nashindwa kuvuta, sijatia kitu tumboni. Oya kama kitu Yaani Mkango mimi mpaka sasa sijatia kitu tumboni. Hata bangi yenyewe nashindwa kuvuta unajua.
Tulia. Nishakwambia, unaelewa vizuri. Mimi ndo najua jinsi gani ya kucheza naye. Yule mtoto mdogo tu hawezi akacheza na akili yangu. Mtu mzima, unaelewa vizuri. Na akili nyingi kuliko yeye. Yeye analenga pesa, mimi natumia akili. Mimi nitamuonyesha Sunami na wakaji au Sunami inachezeka vipi. Sitemi mambo ya ajabu. Siku zote kobe akinama unajua anatunga sheria. Wacha nitunge sheria. Wewe kausha vumbi. Kama kula tutakula, tunajua ni tutakula vipi. Maisha yetu yataenda kama kawaida. Ila mimi najua kitu gani ambacho ninachokifanya. Kobe akinama anatunga sheria. Vipi mazingira yako mbona hivyo? Sisi nishakwambia mambo kama haya sipendi.
Unajua mshikaji wangu Mkango anazingua. Hivi unazingua kiasi gani mshikaji wangu?
Sasa unazurura sasa hivi unatoka usiku wa manane kama hivi. Unajua kabisa maaskari kibao wanatembea sasa hivi. Hapo uanza kuja kuniletea mavi ndani kwangu wewe unakuwaje? Mimi sifagilia habari kama hizo bwana, wewe vipi? Kama uwezo kana mimi tembea, sio kama unalazimishwa kana mimi. Mimi mwenyewe naweza kuishi kigumu vile vile. Mbona inakuwa hivyo sasa?
Hivi unajua kesho ule mdingi kesho akija hapa inakuwaje? Afu yani umekaa una relax, yani unajibwaga yani si ndio?
Mbona tambo la kwenda vipi?
Usiulize jambo la kwenda mshikaji wangu. Unajua unazingua. Unanielewa? Unajua kabisa kwamba umetoka kule kwa mshikaji wako kakuzingua.
Design fulani yani unakaa una relax yani, una enjoy, si ndio?
Kama Mungu kanishusha mwanamke fulani hivi malaika wa Kinyamwezi yani. Unajua kuna malaika wajanja afu kuna malaika wengine wazee. Sema bonge la malaika. Ah, bwana tambo la kwenda kinoma.
Kesho tunaishije na wale.
Sasa mke wangu ujue je, Mungu kaniletea malaika fulani mjanja sana. Unajua kuna malaika wengine wa kiboya afu malaika wengine miamsho. Wewe malaika. Wewe sio la kinyonge ujue. Hizo ya na mikazo hiyo.
Oya mshikaji wangu. Kwa Mkango.
Acha uzingua wangu.
Amka basi mshikaji wangu. Unaacha uamke uende kusepa ukapiga bei simu tu tuanze kumnani ule mzee. Unalala mpaka saa hizi mshikaji wangu unazingua. Na unamjua kabisa mzee wako akija hapa mimi nitakuja nimng'oe shingo ile.
Wewe ndio ulisema nisipigie mitaa hii hapa, si ndio? Fresh.
Ila usichelewe. Yaani mzee wako yani ile kitimba akiatamia mimi namcheua.
Wewe vunga.
Yaani wewe nyumbani kwangu ndo unafanya kuvuta bangi hapa? Si ninaongea na wewe? Wewe salamu inakusaidia nini kwenye nyumba yangu? Wewe haka nini wewe? Yaani kwangu wewe unaniwekea mimi masharti? Wewe kunifanyia sera mimi kwangu hapa unanifanyia sera mimi unanifanyia salamu. Toa hiyo sigara yako hapa. Mtoto umerogwa wewe. Wewe shenzi. Wewe usinifanye mimi mjinga bwana wewe.
Niache.
Wewe usiseme nikuache kwenye nyumba yangu.
Nitakuzingua, nitakuzingua mzee, niache.
Wewe usinifanye mimi mjinga.
Wewe mzee.
Wewe njoo huko. Sasa sikia nikwambie. Wewe subiri hebu kwanza na chini ongea na. Tena ndo nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Pesa kwanza nataka pesa.
Wewe unasemaje?
Cha pili kama vipi uame, cha tatu leo nimepanga kukupasua bwana wewe.
Sasa una unataka kunipasua?
Wewe mjinga nini wewe?
Fanya basi unachoweza.
Ufanya nini? Nipe mzigo wangu bwana wewe.
Fanya unachoweza. Wewe unataka hela za kupigana.
Sio unaletea upumbavu.
Hebu niachie.
Wewe chukua chini mpaka unipe pesa yangu bwana wewe. Kama wewe unanifanya mimi mpumbavu. Mimi nitakujazia sana bwana wewe.
Usikie. Bwana
Usileta wewe usiniletee ujinga mimi bwana wewe. Wewe unaona mimi mjinga sana eti.
Shika ila tembea bwana. Shika. Shika ila. Bwana niachie basi.
Hapo nini wewe? Unafanya mtemi tu kumbe mjinga tu. Wewe mtoto wa kike tu uko kwenye nyumba yangu bwana wewe.
Bwana tembea.
Nipotembee wapi? Wazi.
Kwa ushapewa hela usisepe. Usisepe. Kelele nini sasa?
Kwani nyumba si yangu wewe unanifukuza kwenye nyumba yangu?
Ushapewa hela, tunakaa bure hapa.
Alafu nini? Tena usirudie mchezo mwingine huko. Nakwambia ukweli bwana wewe, nitakwambia.
Bado bwana hapo.
Wewe mtoto wewe, mimi sio kwa sababu umenipa lako. Nitakufanyia michezo yangu ya zamani wewe.
Bwana tembea basi. Zamani.
Unaletea nini?
Zamani kitu gani? Unaweza?
Ah, alafu nini wewe? Sasa nitakuonyesha mimi wewe. Sasa sikia, mara nyingine mimi sitaki mchezo.
Sasa nikwambie.
Hela yangu ulipe kwa wakati. Ninaondoka.
Bwana tembea basi vipi?
Nitakuonyesha usela wangu wa zamani nakwambia. Alafu wewe, na wewe usirudie wewe. Na sikutambui hapo. Ukileta ujinga wako nitakuondoa. Nyoko nyoko wewe cheka tu. Wewe unanisonya mimi? Unanisonya?
Nitamzingua, yaani nitamtindua.
Bwana tembea basi.
Nitakutindua wewe. Wewe chukulia poa. Fanya nini? Kumzingua, kumzingua, tunazingua sasa hivi, tunatinduana sasa hivi. Mpaka mtu.
Haya mambo ya hapa. Sawa.
Oya.
Tuweze tu basi. Tunaenda kuzungumzia hapa.
Wewe mkango usizingua unajua. Wewe usiniletee mapaka mimi siwajua au wewe vipi wewe? Mkango mshikaji wangu unazingua kinoma yani. Yaani unamika vile boya fulani yani, si ndio? Wewe utanileteaje mtoto mimi ndani ya ghetto hapa? Afu kirahisi rahisi eti nikuamini yani.
Sio nakuchukulia poa Fet. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nimetumia akili kubwa sana unajua mpaka kumpata mtoto. Alafu mimi siwezi kuwa na mtoto pembeni nikakuficha. Ushanisoma vizuri. Mimi nimefanya hivi kwa ajili ya maisha yetu. Wewe tutaishi maisha ya kindezi mpaka lini? Ushanielewa vizuri? Huyu mtoto mimi sio wa kwangu. Yule jamaa ambaye nadaiana naye pesa, nilopiga naye mchongo afu anataka kunidhulumu. Huyo ndo mtoto wake.
Mimi nakuaminije?
Lazima uamini hivyo. Ushanielewa vizuri? Yule pale kwa sababu nimemchukulia mtoto wake. Najua iwe isiwe lazima atatutafuta tu. Kwa sababu hilo ndio jembe lake ambalo analitegemea. Ushanisoma vizuri? Mimi siwezi nikafanya utoto kama huo. Kama ningekuwa na mtoto pembeni lazima nikwambie. Kwa nini nikufiche kati tunaishi yote?
Ananichukulia poa kishenzi yani. Yaani hiyo michongo unaniletea wewe, mapigo unaniletea wewe, mimi nishacheza kitambo yani, sema ile na ya kuyakataa.
Sio nataka nikuaminishe vipi? Ushanielewa? Kwa kitu ambacho alichokifanya yeye anaona kama kawaida, lakini kama kachokoza Sunami. Ushanielewa vizuri?
Yaani utaongea nini mpaka nikuelewe?
Zungumza basi Mkango.
Sasa kipi ambacho nashindwa kunielewa? Najua mimi nina akili timamu sana kuliko ambao unafikiria. Alafu siwezi nikamwokota tu mtoto from nowhere nikamleta hapa ghetto. Ushanisoma vizuri?
Kwa dogo. Vipi? Shwari.
Oh, fresh, au vipi?
Hoya. Kizuri eh?
Nzuri kama wewe yani. Hapo design kama mmefanana hiyo. Poa.
Teke kabisa hizo mshikaji wako.
Watu katembea nacho tu. Tatizo ni
Oya.
Mwana.
Vipi shwari? Tashika kisu wewe. Panga.
Oh, unajua nini mtu mzima fenomeno? Mimi nimekutimbia hapa kwa sababu mwanangu. Si unampata ule mshikaji wangu Bigi ambaye anapigaga naye mishe. Mara nyingi sana huwaga anapigaga naye michongo kibao yani. Michongo kibao. Lakini hajawahi kuniletea tamaa hata siku moja. Lakini sasa hivi kuna mchongo ambao nimeupigania kinoma noma. Yaani ilikuwa radhi roho yangu niitoe. Si nimemkabidhi mshikaji wangu amenigeuka yani. Hajanipa hata shilingi 10. Alafu mchongo mrefu sana ambao mimi ningetoboa life yangu, si unajua? Dakika mwisho nikaona huyu ili aje kunilipa pesa yangu. Mimi nikamteka kidi wake. Nikamchukua mazima ile, si unajua? Mpaka sasa hivi kidi ninavyokuambia yuko na shemeji yako, tumemficha ndichi safi. Kwa mimi najua katika swala hili yule si atamtaka mtoto wake, hela yangu atanipa. Ila kama ataamua kunidhulumu, lazima atakuja kuleta kitimtimu tu pande za maomo, si unajua? Kitani mimi najua lazima patanuka kwa sababu mimi simjua magumashi zake. Kwa mimi nikaona lazima na mimi nitafute tagi langu, wanangu wa karibu, si unajua kama ulinzi. Akileta magumashi na sisi tunaamsha. Mama nikaona nikutimbie mwanangu. Kama vipi baridi baridi.
Sema nini? Kuhusu hilo hapo sio kesi. Kana zingua nipigie simu, mimi natimbia.
Mimi sina kukubali show zako. Kwa kuna show fulani ulizifanyaga hivi pande fulani za Magomeni ule wakalisha. Ilikuwa historia ile ujue.
Kawaida mwanangu.
Ile ilikuwa historia kubwa sana uliokalisha mambo ya ile kibosi.
Ni kawaida watu wadogo wadogo. Malizaga, si unajua.
Haina noma mwanangu.
Umeona kilichotokea sasa hivi? Haya maswala yasijirudie tena. Unanielewa?
Sasa nikuelewa.
Haya maswala yasijirudie. Inatakiwa wewe na mfanye sana mazoezi yani.
Sawa.
Aibu hii. Sema nini? Hii kitu hamwezi. Ile kila ni
Siku zote mwanaume jasiri ajali kazini. Ushanielewa vizuri? Kuna kufa, kuna kuishi pia. Unaogopa kufa?
Ah, hiyo haiwezekani brother. Hilo ndio kweli haiwezekani.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu wewe mimi nishakusaidia mambo mengi tu. Ushanielewa? Alafu mimi nishakulea sana kwenye mikono yangu. Sasa kitu cha kufanya, mimi na naishi hapa na shemeji yako. Wewe tafuta chimbo lingine nenda kaishi. Tulia mimi nitaongea. Ushanielewa vizuri?
Sasa brother wewe kinyonge lakini fresh. Yaani hilo kinyonge kabisa.
Sio na mimi nitaishi wapi? Lakini unajua kuna michoro tu. Defender kila muda zinapita nini nimeyosha. Fanya hivyo. Ushanielewa vizuri?
Fresh. Wewe Mkango. Mkango. Oa nisikize mwanangu. Oa. Mwanangu afasodiga anakutafuta kinoma mwanangu ujue. Sio unasoma eh? Nisikilize mwanangu, amekuja kitaa anakutafuta kinoma. Wewe oa, yaani mwanangu nyumba hadi nyumba. Alafu Mkango mimi nilikwambia mwanangu unajua? Oa nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Dakika moja ndio utatafuta mimi sana. Tutakufanya mwanangu kazi chomoka. Mwanangu hii jao mwanangu hii.
Alafu kimazingira tunafuatiliwa, ushanisoma? Kwa mchukue dogo mweke ndichi afu kausha.
Basi yana mabro.
Safi sana. Naweza. Ila unajua katika mapambano sawa, mazoezi mazuri na nini bado kidogo. Unaelewa Mr. Lee?
Sasa nimekuelewa.
Unaelewa? Yaani bado kidogo. Takiwa kupambana na hii tsunami niweze kumchukua mwanangu. Namchukua mwanangu, sitolipa kitu cha aina yoyote. Unaelewa? Sawa. Kupitia nyinyi na mimi mwenyewe nikiwepo. Kwa tupambane tumchukue mtoto na zawadi nono nitawapatia. Sawa? Sawa. Wewe naonyesha kitu kimoja. Mimi naweza kupambana nyinyi wote.
Sawa.
Wewe na uwezo naonyesha. Ona mistake. Ona hii mistake. Hii ni mistake kubwa. Mbona huu wazi mkubwa sana hapa, kama nimeshamaliza hapa. Ha? Na finish inaweza kama finally. Unaona hapa? Chap. Chap chap chap. Chap chap. Sio tupambane sana. Tuweze kuhitimisha sawa.
Sasa nimekuelewa.
Kwa hapa kwa kila namna tukajiandae. Tuna kazi nyingi. Hii tsunami lazima tumalizane nayo.
Ndio.
Umeelewa? Funga.